Unapokuwa una vifungo au una vitu ambavyo vinakufuatilia au kuna watu wanakufuatilia hawataki ufanikiwe, wanakufanyia ama uchawi au umewekewa mapepo kwa namna yoyote ile, ukiona kuna maroho yanakufuata, aidha unaota ndoto mbaya, maana yake kwenye ulimwengu wa roho nyota yako imechukuliwa. Yaani ile haina discussion. Hauhitaji kwenda kutafuta mtu akutafsirie kwamba jamani, hebu niangalizie nyota yangu ipo au haipo. Dalili za mtu kuchukuliwa nyota ni kwamba una mahangaiko, una mapepo, unaota ndoto mbaya, umerogwa, vitu vinakufuatilia, mambo yako yameharibika, uchumi umeshuka. Ukiangalia kwa macho yako ya kibinadamu nagundua kabisa hapa kuna jambo. Nimesikika? Sema amen. Ukiona namna ile, maana yake ni kwamba nyota yako imefanya nini? Yaani huhitaji kuomba kutabiriwa kwamba nijulishe nyota yangu ipo. Kwa hiyo lazima ujue kabisa nyota yako haipo, kuna watu wameichukua. Kama hawajaichukua basi wameifunika. Okay, nazungumza sasa faida au gharama za kurudishiwa nyota. Kila mtu aliyechukuliwa nyota, mtu aliyekuchukulia nyota, kuna vitu amefanya. Namba moja, ametoa sadaka, ametoa kafara, ametoa gharama kukufanya wewe ulivyo. Amegharamika kukuroga. Kwa hiyo kuna gharama fulani amezitoa mahali ndio wewe ukawa hivyo. Kila mtu naye nisikie, unisikilize. Ukiona mtu wa namna ile, maana yake amekuroga. Yaani umerogwa, umechukuliwa nyota. Kama nyota haijachukuliwa basi imefunikwa. Na sababu ya kukufanyia hivyo, mtu anakufanyia hivyo, maana yake ana wivu na wewe, hapendi familia yako bila shaka, au kuna kitu ulikifanya mahali, kuna mtu anashindana na maisha yako, anataka wewe uwe hivyo namna ulivyo. Na anapokuwa ametoa gharama, usije ukategemea kuwa uhuru kama wewe hutoi gharama. Gharama sio lazima iwe pesa. Gharama ni vitu vingi sana. Gharama ya kwanza ni muda wako wa kuwa kanisani. Nani anafahamu hospitali? Umewahi kuona mgonjwa hospitali, amekwenda hospitali, anaumwa na magonjwa, anakwenda mara moja kwa wiki? Ataambiwa ukae hapo, kuna kitanda atapewa, atatengenezewa dozi, si ndio? Kwa hiyo atakuwa ni mtu wa kwenda hospitali, muda mwingi atakuwa hospitali kwa sababu anaumwa sana. Kwa hiyo wagonjwa wote magonjwa yao hayafanani na atendesi zao za kuatendi hospitali hazifanani. Kila mtu anaatendi kulingana na tatizo lake, na hata kanisani ni vile vile. Sasa hauwezi kuwa una matatizo yanakuandama alafu kanisani unakwenda mara moja kwa wiki. Huwezi kwenda mara moja kwa wiki. Maana yake unatoa nafasi ya adui zako kufanya matokeo yao, kufunga vitu vyako zaidi. Kwa hiyo lazima ujifunze kuatendi kanisani mara kwa mara. Lazima uombewe, ufunguliwe. Lazima ujifunze kuomba. Lazima uzijue kanuni za wewe kutoka kwenye vifungo. Tofauti na hapo adui yako atakuangamiza. Nimeeleweka vizuri? Kwa hiyo unapokuwa unajua kwamba kuna vifungo ama kuna gereza umewekwa, kuna vitu vinakufuatilia, jambo la kwanza lazima ujue kanuni, namna gani ufanye ili ufunguliwe. Usikwende kanisani kama mtu anayekwenda ibadani. Unaenda wapi? Nakwenda ibadani kama watu wengine. Lazima ujifunze kwenda kanisani ili ufunguliwe ukae sawa zaidi. Okay. Kwa hiyo sasa unakuwa umekatiwa rufaa. Wanapokuona wewe sasa umekwenda kanisani, umetafuta msaada wa kufunguliwa, wanakuwa mahali wanajua taarifa zako inapofika usiku wakati umelala. Narudia, wale waliokufanyia uchawi Wakakufanya wewe kuwa jinsi hivyo unavyoona una matatizo yanakufuatilia. Taarifa zao hawazipati mchana, taarifa zako hawazipati mchana, wanazipata usiku ukiwa umelala. Wakati huo wako kwenye kilinge, wanajua umekwenda sehemu, umeombewa, kuna hiki, kuna hiki, wanaanza kupima imani yako jinsi iko. Kwa lazima ujifunze. Nimeeleweka vizuri? Sasa wanajua namna gani itakuwa kule mbele, wanaanza kushindana na maisha yako, wanaanza kushindana na imani. Wakijua kanisa litakusaidia lile, wanakutengenezea vikwazo vingi sana kwenye hilo kanisa. Kwa mfano, unaweza ukawa umekuja hapa labda leo umekuja kuombewa, hii ni siku ya tatu hujaombewa, lakini unaona kuna wengine ameombewa afu wewe hujafunguliwa. Unatamani kama upate muda uzungumze na mimi nipate muda wa kukuombea sana, lakini ukiniangalia muda hata siupati. Ukija na kuahidi tuonane kesho, unakaa unajiuliza, sasa huyu mchungaji ananiahidi hivyo, kwa hiyo sasa mimi siendi tena. Unapimwa imani, kwa sababu kuna watu wamekuja hapa wameombewa siku hiyo hiyo wakapona. Lazima ujifunze. Kwa hiyo njia zenu za kufunguliwa hazifanani. Sasa wale wanapoona umefungwa, wamechukua nyota ama wameifunika, lazima kuna kitu wamekifanya kinaitwa kiapo. Wameapa kwamba kama atakaa aolewe na huyo mwanaume, kama atakaa azae, kama atakaa afanikiwe kwenye biashara, kama atakaa awe hivi, kama atakaa aponage magonjwa yake, basi sisi tufe. Yaani kuna mtu ameweka kiapo, kaapa pale, ameapa. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wanapompenda sana Mungu wakawa waombaji sana kanisani kwa mara kwa mara. Unashangaa kwenye familia ama kwenye kati ya marafiki ambao watu ulikuwa unawapenda na unawaamini, unashangaa mtu mmoja kafa. Unasema jamani, mbona ghafla hivyo? Mbona ghafla hivyo? Imekuwaje? Wewe mwenyewe mpaka unashangaa. Kumbe kwa sababu ya imani yako, yeye alikuwa amekutengenezea vifungo. Kwa hiyo baada ya kuona imani yako imekuwa kubwa, kile kiapo chake imebadilika. Kwa hiyo amejikuta anakufa kwa sababu alijifunga mwenyewe. Okay. Kwa hiyo anaapa kama utafunguliwa utakuwa sawa, sio mimi. Kwa hiyo anaanza kushindana na imani. Unapoona umekuja kanisani, nimekuwekea mikono, umefunguliwa, pepo wamekimbia, umekuwa vizuri, usiseme ndio nimemaliza kila kitu. Alafu ukaondoka kanisani, ukaacha kuja, ukaacha kuonekana, hauonekani kanisani, hauonekani kwenye madhabahu, hauonekani kuombewa. Maana yake zile pepo zote tulizoziondoa zinakurudia zote. Kwa sababu unapokuja kanisani mara ya kwanza au ukaenda kwa muombezi, mtu akakuombea, anapokufungua papo kwa papo, unaporudi nyumbani, kinachotokea wale pepo wanapokuwa wameondoka wanakuwa wanatamani kukurudia. Kwa hiyo wanaanza kuangalia njia ya kuingia ni ipi. Lazima uyajue hayo. Na ndio maana kuna watu wanatangatanga kwenye makanisa mpaka leo hawajawahi kufunguliwa. Kwa nini? Kwa sababu kanuni hawazijui. Ukishagundua madhabahu hii inaweza kunifungua, umeshinda. Weka miguu yako yote miwili wapi? Pale. Tumia muda mrefu wa kuwa pale ili ufunguliwe, mambo yako yaweze kwenda sawa. Una madude, umerogwa, una uchawi, yeye umekuja hapa, naomba nipelekeni kwa Maziwa niombee. Umefika hapa, umewekewa mikono, pepo wameondoka. Alafu hapo hapo unasema nimeshafunguliwa, sirudi tena. Unaponyoka kule, pepo zinakurudia tena kesho kutwa hivyo hivyo. Anapopatikana mtu mwenye uwezo wa kukufungua, lazima ujifunze kuambatana naye kwa gharama zako. Usikubali kuhama kwenye moto haraka. Kaa kwenye moto mpaka baridi liishe, mpaka joto likuingie sawa sawa, uwe na nguvu za kushinda.